YouTube yako na kuisikiliza kupitia East Africa Radio. Unaweza pia ukaifuatilia kama mtazamaji mzuri wa East Africa TV, utakutana na ngenga kwa sababu huko pia ngenga zinaenda. Kwa hiyo ngenga ni uhakika utakutana nazo tu popote pale. Unaweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii utakutana na ngenga. YouTube ipo na hapa redioni ndio kama hivi hapa tunaisikiza ngenga za siasa. Haya ni muda wa ngenga na Samson Charles huyu hapa kwenye ngenga za siasa. Na kukumbusha ni msimamo wa hao wachonga ngenga, sio msimamo wa kituo wala msimamo wa mtangazaji.
Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi ni Ngenga za Siasa na mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Suala la no reform no election bado ni kizungumkuti, na wapiga ngenga za siasa wanaona kama huenda lijaeleweka ama limeeleweka, lakini kuna wapotoshaji wako ndani yake. Nisiongee sana, mimi ndio rais wa wapiga ngenga wote wa siasa hapa Tanzania ambao tuko nao hapa studio ndani ya siku hii ya leo, lakini nakusisitiza maoni ambayo yanatolewa yanabakia kuwa mitazamo yao na sio msimamo wa kipindi hiki. Karibu sana, tuanzie moja kwa moja CCM. Tunaye nani?
Naitwa Joseph Jacob Kinyamagoa. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa mstaafu, mtaa wa Ukombozi, kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo.
Safi sana. Jamaa na mafao. Kunako Chadema, karibu sana.
Naitwa Gideon Mesiu, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nafikiri wewe mwenyewe mtangazaji unaona jinsi hao vijana wanalei katika hoja ambazo kimsingi sijui niseme ni nyepesi nyepesi mno. Mimi sijaja hapa kumjadili Lembris Mchome na barua yake. Atajibiwa na katibu mkuu, nafikiri ameshajibiwa. Na nafikiri mnamtumia.
Oho.
Nafikiri wanamtumia.
Una namna?
Kuna namna wanamtumia kwa sababu kwa mazingira ya kawaida kwa wanachadema ambaye nawafahamu, hamna mwanachadema mwenye akili timamu ambaye anaweza kuwa anaanzisha vimigogoro gogoro vya kupewa virushwa rushwa na CCM kwa ajili ya kuchokonoa chokonoa mambo.
Na nyie mlimtumia Malisa kule Moshi.
Malisa gani? Hamna. Hatujawahi kufanya hivyo. Hatujawahi.
Sasa ye ataaminije kama mnasema unafikiri wanamtumia Mchome?
Yaani hoja ya msingi ni kwamba no reforms, no election.
No election.
Bila mabadiliko ya msingi kwenye mifumo ya kiuchaguzi na kikatiba, tutazuia uchaguzi, tutakaba mpaka kipa. Mpira hautatoka.
Na mimi naomba niongeze, hakuna chama chochote kinachoweza kuzuia uchaguzi. Yaani kikatiba hakuna chama kinachoweza kuzuia. Kwa hiyo wao waelewe kama wana ajenda hiyo, hakuna chama kinachoweza kwenda kuzuia uchaguzi mkuu. Hakipo kwenye katiba. Kwa sasa sijui yani kikatiba hawana, yani chama chochote cha upinzani hakina haki, hata chama tawala hakina haki ya kuzuia uchaguzi.
Hawana haki kikatiba.
Kwa hiyo sasa sijajua, ndo tunarudi kule kule hoja zao dhaifu.
Yeah.
Sasa sijui wanatumia mizani gani kupima hizo hoja kuja nazo kwa wananchi. Kwa hiyo ni hoja ambayo ameshasema kwamba no reform no election, kwamba hawatakwenda kwenye uchaguzi. Lakini mwenyekiti wao tumemsikiliza juzi kwenye kipindi cha dakika 45 amekwambia anakwenda kujifungia. Tunamsubiri hadi sasa hivi hajajifungulia huko alikojifungia, aje na majibu. Labda wewe mwenyewe ndugu yetu Samu umwalike hapa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kama ameshajifungulia huko alikojifungia aje na majibu, basi tutamjua.
Gideon.
Lakini kwa kauli hii hakuna chama kinachoweza kuzuia uchaguzi, iwe CCM, iwe NCCR, iwe TLP, iwe ACT. Hakuna.
Majibu ni kwamba bila mabadiliko ya msingi hatutokwenda kwenye uchaguzi. Yaani maana hiyo uchaguzi hautakuwepo. Tukiwa tunazungumzia no reforms, no election, huu ni msimamo ambao una baraka wa mkutano mkuu wa chama na baraza kuu la chama. Hii sio kauli ya kibiashara ya kuuza demokrasia kwa mtawala. Hii ni movement ya kwenda kuzuia uchaguzi mpaka pale mabadiliko ya msingi yatakapopatikana, ili tuiondoe CCM ndani ya taifa hili, watu waweze wakaishi kwa kufurahi.
Mna uhalali gani kisheria? Nauliza kikatiba, kisheria. Anasema hakuna chama kinaweza kuzuia uchaguzi.
Tuna uwezo huo kwa sababu kwanza peaceful demonstration ni haki ya kikatiba, maandamano ya amani ni haki ya kikatiba.
Haki ya watu kutoa maoni, ibara ya 18, kutoa views, opinion zao ni haki za kikatiba. Tutaingiza Watanzania kwa kiwango kinachohitajika na mafuriko ya kutosha kwenda kuzuia uchaguzi usifanyike. Hautakuwepo bila mabadiliko ya msingi.
Umeona? Na ni hiyo inaruhusiwa kikatiba ambayo ilisema hawana hiyo mamlaka.
Hafahamu.
Yani bwana mtangazaji, hata ndugu yangu anashindwa kutofautisha yani kupata haki ya kutoa maoni yako sio ni haki ya kuzuia uchaguzi. Kitaaluma huyu bwana ni mwanasheria kwa maelezo yake, lakini nashangaa anaposhindwa kutofautisha namna haki ya kutoa maoni, haki ya kupinga, haki ya kuingia barabarani sio haki ya kuzuia uchaguzi.
Aha. Okay.
Hawana haki ya kuzuia uchaguzi, wana haki ya kutoa maoni. Hayo maoni yatatolewa. Hata mimi mwenyewe na haki ya kutoa maoni.
Kusema no reform no election ni maoni.
Wana haki ya kutoa maoni.
Ni maoni au ni nini?
Hiyo ni ajenda yao.
Ah, hii ni ajenda, kumbe sio.
Hiyo ni ajenda, hiyo ni ajenda ambayo wanataka tu kutengeneza, yani wanataka kujenga hoja kwa wananchi. Lakini hiyo jinsi ya ujengaji wa hiyo hoja, binafsi nasema tu kuanzia mwenyekiti na wao wote wamekosea kuiwasilisha kwa wananchi. Na nashangaa
Wangewasilisha vipi?
yani kuiwasilisha kwa wananchi itakiwa waje na hoja zenye nguvu, sio na hoja nyepesi.
Amekutajia hapa, amesema tumekuwa huru, matokeo kupingwa mahakamani.
Bado hizo hayo anayaongea yeye, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti, mimi namsikiliza mwenyekiti, kwa mujibu wa mwenyekiti naye namsikiliza, lakini huyu naye namsikiliza, huyu naye kwa sababu kamsikiliza mwenyekiti kama kada, lakini na mimi nimemsikiliza mwenyekiti
Huyu msikilizi kumbe. Kwa zile hoja zake unaonaje? Matokeo kupingwa mahakamani, tumekuwa huru, eh?
hoja zake. Unasikia kiongozi, jambo la msingi ni kwamba walishiriki uchaguzi wa serikali ya mtaa, reformation imefanyika. Kwa nini walishiriki uchaguzi kama reformation haijafanyika? Kwa maana reformation imeshafanyika.
Ndio maana wakashiriki.
Na ndio maana walishiriki uchaguzi, na ni juzi tu mwezi wa 11 mwaka jana.
Hawakuwa na mwenyekiti huyu. Walikuwa na mwenyekiti Mbowe.
Sawa, lakini ni chama ni kile kile.
Mwenyekiti ana sera zingine.
Chama ni kile kile.
Eh?
Chama ni kile kile.
Au.
Mwenyekiti huyu kaingia na anakuja na sera, na narudia tena, anakuja na sera za wanaharakati.
Eh? Kwa hiyo kumbe hata system ya awamu ya 5 na 6 ni ile ile.
Sasa yeye ni mwenyekiti. Yeye ni mwenyekiti. Yeye ni mwenyekiti, aje na sera za kujenga hoja, za kushawishi wananchi.
Ah, okay, okay.
Siasa ni kushawishi wananchi uweze kushika dola. Lakini ukishindwa kushawishi wananchi unatumia ajenda za mabavu.
Gideon.
Ajenda za mabavu kwamba hatutashiriki uchaguzi, tunaenda kujifungia tukirudi. Bado hadi sasa hizi mimi siwezi kusema hao hawatashiriki uchaguzi kwa sababu mwenyekiti wao amedai hadi dakika ya mwisho anakwenda kujifungia, atakuja na majibu.
Gideon, hapo vipi?
Lakini nashangaa kiongozi hapa Bwana Gideon ana majibu kwamba hawatashiriki, ila mwenyekiti wao kaenda kujifungia.
Sio kwamba nina majibu, ni kwamba no reforms, no election. Bila mabadiliko ya kiuchaguzi na kikatiba, uchaguzi hautakuwepo. Tutauzuia aidha kwa kutumia civil disobedience ambayo tunaangalia mataifa kama India. Mahatma Mohandas Gandhi wa India mwaka 1919 wakati anahamasisha wananchi wa India pale wakoloni walipokuwa wanawazuia wananchi wa India kuzalisha chumvi, Mahatma Gandhi alianzisha movement ya civil disobedience mpaka zile sheria zilipobadilika. Kwa maana hiyo, hawa watu hawafanyi research, hawana maarifa na taarifa. Kwa maana hiyo, kwa Brother Samson, ukiwa unaletea watu wenye hoja nyepesi, watu wepesi kichwani kweupe, hatuwezi tukapata mwafaka wa hoja zetu, kwa sababu mtu hana data. Huwezi ukashindanisha vizuri kwa sababu hajajiandaa, hajui anazungumza nini, hafahamu sheria za taifa hili.
Okay. Da.
Zaidi yeye ni watu ambao wanapewa maelekezo. Nimesikia anasema kwamba mimi nimemsikiliza Lissu. Ni kwamba mimi nafanya research, nazungumza kwa kufanya research, alafu mimi sio chawa. Nafanya research, ndio maana hata katika mazungumzo yangu Natumia njia mbalimbali kukuonyesha kwamba hata hamna maneno ambayo yanaendana na Lissu hapa. Ni kwamba lazima tupate mabadiliko ya kikatiba na kiuchaguzi ndipo tuingie kwenye uchaguzi, kwa sababu taifa hili, uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, watu wameuliwa. Kuna ndugu yangu mmoja huko Manyoni ameuliwa, anapigwa risasi kwa sababu anataka kuwa kitongoji. Sasa hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi ambao wananchi wetu wanaenda kuuliwa, wananchi wetu wanaenda kuumizwa bila sababu za msingi.
Una dakika moja Kinyamagoha kumalizia.
Mimi nitoe wito, ndugu yangu anachoongea ni anatofautiana na mwenyekiti wake. Kwa hiyo naweza nikamshangaa yeye anatofautiana na mwenyekiti, na maana yeye ana chama chake au vipi? Watazamaji wanaweza wakajaji. Lakini mwisho nitoe tu wito kwa wana CCM wote kuwasaidia hawa ndugu zetu wapinzani kujenga upinzani ulio imara kwa kujenga hoja makini, kujenga hoja zenye ushawishi kama alivyokuwa uongozi wa Mwalimu Nyerere, uongozi wa Mkapa, uongozi wa Kikwete, uongozi wa Magufuli ulivyoweza kuwasaidia hao ndugu zetu wapinzani kujenga hoja
Okay. Sawa sawa baba. Kwa mnataka wasaidiwe zaidi eh. Asante sana.
kujenga hoja zenye uimara ili waweze kujenga upinzani ulio imara na waweze kushika dola.
Asante sana. Kwa hiyo mpo tayari kushikana mikono hapa wakati tunaagana au?
Nipo tayari.
Gideon, mshike mkono basi.
Haina shida.
Tumemaliza kipindi.
Haina shida.
Hii ni kama mechi ilikuwa dabi moja kali sana. Shukrani sana. Kumbe wa bwana sio mahasimu kivile, ni watu ambao pia wana uwezo wa kusalimiana, Gideon na Kinyamagoha. Tukihitimisha ngenga za siasa kwa leo, na kukumbusha huu ni mtazamo wao, sio msimamo wa kipindi hiki. Mimi ni Samson Charles.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ni saa 1:26. Asante kwa kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Punde tu tutakaporudi tutakuja na the interview na kukumbusha kwamba ngenga za siasa ni msimamo binafsi wa wachonga ngenga, si msimamo wa kituo.
97.7 EastAfricaRadio Tanga.